Nayo kamati ya usalama Kaskazini Mashariki imeandaa kikao cha dharura ili kuratibu hatua zitakazochukuliwa kukomesha uhasama kati ya jamii zinazozozana eneo la Rhamu, kaunti ya Mandera. Machafuko haya yalipelekea kuchomwa kwa nyumba kadhaa na mali ya maelfu ya pesa kuharibiwa kufuatia mzozo huo wa ardhi ya kijamii. Kamishna wa eneo hilo John Otieno, ambaye aliongoza mkutano, alitoa amri ya kubuniwa kwa kamati ya wazee kutoka jamii tatu za Gare, Degodia na Murule ambao wataendeleza mikutano ya amani kaunti hiyo. Vilevile aliwataka wenyeji kudumisha amani huku serikali ikiweka mikakati ya kuimarisha hali ya eneo hilo na kuwakamata washukiwa kwa kitendo hicho.
Mpaka jana tulikuwa tunaona watu wanapega mattress yao, watoto wanahamia. That is a very serious thing. Internally displaced persons zaidi sasa kwa pande yote mbili, na hiyo kitu sio maneno mzuri.
Nataka tukubaliane na ni wangapi kutoka kila clan wajumuishwe katika kamati hii ambayo wanaenda kuongea juu ya mzozo ambayo imetokea hapo and the way forward ambayo sisi na hawa viongozi tutaweza kuimplement.
Mtu amekuja na ndege hawezi lete amani. Amani inatakiwa iletwe na nyinyi. Nyinyi ambaye wakaaji wa Rhamu na Sala ndio mnatakiwa kuleta hiyo amani. Sisi tumekuja na ndege, tutarudi.
Muhimu ni kwamba kuwe na ceasefire all sides. Yuko blame hapa, Meja ni mbaya, huyu ni mbaya, RC na timu yake hawajafanya kazi, security hawajafanya kazi yake, MP Lafe ndio huyo mambo yake, MP Weytan, hakuna kitu cha.